Naam, salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona leo sura yenye nuru.
Kama kawaida bwana.
Bwana, mimi nikikutana naye Sheikh bwana, hikma, busara. Wallahi najivunia uwepo wako.
Allahu akbar.
Sasa Sheikh, leo nataka kujua ama kufahamu vipi utamjua mwanamke imara na vipi utamjua mwanaume imara pamoja na familia yenye maadili.
Naam. Sahih. Allahu akbar.
Naam.
Sisi tuna maneno tunayosema fi malabisi rajuli tadhhar nadhafatu almar'ati, katika mavazi anayovaa mwanamume ndio hudhihiri na kutoa dira ya usafi wa mwanamke aliolewa na mwanamume huyo.
Naam.
Lakini kadhalika fi malabisi almar'ati tadhhar rujulatu rajuli, lakini kadhalika katika mavazi anayovaa mwanamke, basi bila shaka hapo ndipo hudhihirika uimara wa mwanamume katika kumhudumia mwanamke huyo.
Sawa.
Mwanamke avai nguo za shilingi 2000 bwana, avae nguo za thamani. Mwanamke ni bidhaa ile ghali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu sawa sawa.
Lakini kadhalika wa fi malabisi albanat, na katika mavazi ambayo wanaovaa watoto wa kike, tadhharu au yadhharu dinun wa akhlaqul walidaini, ndio yanayodhihirisha dini na tabia walizonazo wazazi wake.
Naam. Allah.
Ukiona mtoto wa kike anavaa mavazi ya nusu uchi, basi amini wazazi wake pia wana silsila hiyo.
Sawa sawa.
Na ukiona anavaa stara, basi jua wazazi wake wana silsila ya hali ya namna hiyo.
Allah.
Nafikiri katika mazingira kama haya utakuwa umemjua sasa mwanamke imara, mwanamume imara, na hata familia yenye maadili biidhnillahi karim.
Sawa sawa. Ni maadili. Allahu akbar. Shukran sana. Allah atupe nuru na atukingie familia zetu.
Allahumma amin. Allahumma amin ya Rabb.
Shukran sana Saidina.
Ahsante sana.